Veteran ambao ni wa mabingwa katika ngao hii ya jamii, ambapo wamechuana vikali dhidi ya Simba Legends katika uwanja huu wa KMC, na hapo wanapokea medali zao na wanavishwa na Rais Wallace Karia katika uwanja huu wa KMC.
Na medali hizi wanakwenda kuvishwa naye Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, Wallace Karia.
Kumbuka wamewatoa Simba katika mikwaju ya penalty na hao ndo mabingwa wa ngao hii ya jamii. Ni zoezi liloendelea hapo ni bado kupeana medali na mabingwa wa Yanga Veterani katika uwanja huu wa KMC ambao wametoka kuwatoa Simba kwa mkwaju wa penalty. Pia watoto wa Poba bado wako pale na wamechukua medali. Yanga bingwa, Yanga imechukua ushindi katika uwanja huu wa KMC. Kumbuke tu ligi hii ya veterani imeanza na Simba na Yanga wamekutana hapa na Yanga imekuwa bingwa. Usisahau kusubscribe, comment na kushare katika mitandao yetu ya kijamii. Inapatikana kama Spoti TV pale YouTube, Facebook pamoja na Twitter, inapatikana Spoti TV underscore TZ.
Nikukumbusha tu ya kwamba mwisho wa fainali hizi ni kiashiria cha ufunguzi wa ligi ya veterani 2025. Mabibi na bwana, tuwe tayari kwa ajili ya kuipokea ligi hii yenye furaha na vishindo ndani yake, kwa ubunifu na ufundi kutoka kwa wachezaji veterani waliowahi kucheza ligi kuu ya NBC na ligi mbalimbali ndani ya ardhi ya Tanzania. Mchezaji wa mwisho kabisa wa Yanga Veteran ni nahodha wa kikosi hicho Abdi Kasim Babi, ambaye atasubiri hapo katika stage kwa ajili ya kukabidhiwa ngao ya jamii 2025 na kwenda kuipeleka moja kwa moja kwa kundi la wenzake.
Nahodha wa timu ya Yanga Veteran akipokea hiyo ngao kutokea kwa rais wa TFF Wallace Karia.
Na rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania anamkabidhi nahodha wa kikosi cha Yanga Veterani ngao ya jamii 2025 kuashiria ya kwamba rasmi Yanga Veterani ndio mabingwa ngao ya jamii 2025. Tunahesabu mpaka